Unajua nimetoka naye wapi?
Wanawake kama
Relax.
Unajua nimetoka naye wapi?
I don't care, I don't care.
Unaelewesha Kiswahili?
Umetoka naye wapi? Sijali. Umesikia? Afu acha upumbavu, maisha gani unaoishi hayo?
Relax.
Achana na mwanamume wangu, nitakachokuja kukifanya.
Simpendi ila nahitaji hela zake.
Kwa maelezo yake kwamba Criss anamchiti dada Shiva, si ndio?
Ndio.
Umegunduaje kama Criss anakuchiti?
Nilikuta wanachati na yule mwanamke kwenye simu ya bwana wangu, mwanamume wangu ambaye ninaishi naye.
Ah, wewe mwanaume unaishi naye.
Ndio.
Na unadate naye kwa muda gani?
Sasa hivi tuna miaka 3.
Ah, sasa mna miaka 3. Like serious, wanadate kwa miaka 3 lakini Criss still anacheat. So, how ukaona hii imezidi mpaka umeona you supposed to come kuja kwangu?
Ujue mimi mwanamume wangu mimi ndo yani namgharamikia kila kitu. Mimi yani kwa vile nampenda, yani nashindwa hata nieleze. Mimi nampenda, naishi naye, nimekubaliana kwamba hana hela, lakini mimi hela ninapata, namletea, tunapanga mipango mwanamume wangu hivi na hivi na hivi. Sasa kuna huyo mwanamke ambaye nimekuta mwanamume wangu, yule mwanamke amemwomba mwanamume wangu mimi hela ya kodi ya nyumba.
Yaani kuna mwanamke amemuomba mwanaume wako hela ya kodi ya nyumba. Kwa hiyo hela mwanaume wako anaitoa wapi? Anatafuta yeye ndio hiyo hiyo ambayo unampa.
Yaani mimi ndo nampa hela, yeye hana kazi ambayo ya kumuingizia yeye hela, si unanielewa? Kwa hiyo mimi nimeumia kukuta hela zangu mimi tena ninazompa yeye anaenda kutumia na mwanamke mwingine.
Kwa hiyo Criss anamlipia kodi huyo mwanamke. Na Criss hana kazi kabisa.
Hana kazi kabisa, hana kazi aina yoyote.
Jamani wanawake wanavumilia. Okay. So, for how long umefound kwamba huyu Criss anakuchiti na huyu mwanamke kwa muda gani?
Sasa hivi naenda wiki ya 3.
Wiki ya 3 ndio umegundua, umekutana na haya ma message manini.
Kwa sababu ni mtu ambaye mara kwanza nilikuwa najua password ya simu yake. Lakini sasa kuna siku nakuta amebadilisha, nikimuuliza kwa nini amebadilisha, anasema nilienda tu kwa shikaji nikaona nibadilishe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaanza kuhisi kabisa kuna kitu ambacho anakifanya.
Story ni tamu, ngoja tukae. Nisikusimamishe sana dada nani, kwa sababu you have a good story. Kwa hiyo mpaka saizi hapa tulipofikia right now, sawa, ukikutana na huyu mwanamke nini unataka kumwambia?
Nataka kumwambia achane na mume wangu kwa sababu sasa mimi yani kwetu anamjua, japokuwa ndio hivyo ninamfichia mambo yake mengi. Yani kikubwa mimi ninachotaka yule mwanamke achane na mwanamume wangu.
Kwa unataka tu kumwambia hivyo, achana na mwanamke.
Yani achane naye kabisa, yani nitamfanya kitu kibaya kwa sababu nina uchungu naye, mimi ndo namjua alivyo. Kwa hiyo yeye anamuona tu juu juu, hamuelewi kabisa. Mimi ndo namjua Criss alivyo.
Okay, that's good. So guys, tuna option moja ya kwenda kumchukua huyu binti. As we see, we are coming back.
Poa.
So you are treasure.
Yes, I'm Trisha.
Thank you for coming. I appreciate you, okay?
Okay.
Yeah. Nataka nikuulize maswali mawili matatu. Unamjua Criss?
Criss, yes, namfahamu.
Yeah. Unamfahamu?
Yes.
Unamfahamu kama nani?
Criss ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako? Kwa muda gani?
Oh, sasa hivi tuna miezi naye 4.
Miezi 4.
Yes, miezi
Wow, thank you. Kama nikikwambia Criss ana mwanamke ambaye ana miaka naye 3, utaichukuliaje wewe?
4. Mimi kwa upande wangu sitashangaa, maana yeye ni mwanaume. Na kama unavyoniona mimi pia siwezi kuwa na yeye peke yake. Kwa hiyo nipo na yeye kwa sababu akiwa naye na shida mimi ili mradi tu ananiridhisha.
So you accept, umekubali kwamba Criss awe na mwanamke mwingine?
Kwa upande wangu mwanaume yoyote awe hata na wanawake 10, ili mradi kwa upande wangu mimi ananiridhisha, ananijali, it's okay.
Wow, okay. Uona wanaume wangapi?
Ha. Kwa nini umeuliza hivyo kaka?
I just want to know.
Okay, na wanaume 6.
Una wanaume 6?
Yes.
Okay, this situation is becoming very hard. Don't forget to subscribe because I love this show. I really love this show. I know you love it. Don't forget to subscribe. So unaweza kunisaidia kitu kimoja?
Kitu gani?
Yeah, I just want mimi na situation. Please over please, niko chini ya miguu yako. Kuna binti anataka kuonana na wewe.
Anataka kuonana na mimi.
Yeah. Na huyo binti yeye ndo mwenye miaka 3 na Criss.
Kuna nini labda? Oh, anataka kuonana na mimi.
Yeah, she just want to talk.
Kuongea.
Yeah, just kuongea.
Okay, it's okay.
It's okay.
Yeah.
Okay guys, as you see we are final. Let's go. So please, na unamwona yule?
Yes.
Yule ndio yule mwana. Umewahi kumuona sehemu?
Hapana, simfahamu.
Umfahamu?
Yes.
Okay. Just be comfortable, msikilize. Sawa?
Okay.
Yeah, that's good. Thank you. Let's go.
Okay guys. We have nothing more. Ongea jamani. Naomba you can sit here. Naweza tukakaa hapa. It's okay. Jamani, okay guys, nimefanikiwa kuweka mezani Treasure na Shiva right now. Na nimeongea na Shiva. Mi kusema tu na ukweli. Ni situation tulionayo hapa ni ngumu. Sawa. I don't know, lakini nahitaji uongee mwenyewe. Sawa, mwambie mwenyewe. You can tell her anything, amekuja na kusikiliza.
Mimi ninachomwambia tu Treasures hapo, wachane na mwanamume wangu Criss. Nimekuta unamwomba hela ya kodi ya nyumba, kwani hajakwambia hana kazi? Yule ni mwanamume wangu mimi, hizo hela anazotaka kukupa wewe anatoa mfukoni mwangu mimi. Kama hakukwambia kama hana kazi, ndo nakwambia hapa hana kazi. Kwa hiyo dada, naomba tu uachane na mume wangu, hana hela ya kodi ya nyumba kukupa.
Okay, you have something?
Umemaliza? Dada, sikia nikwambie. Alafu huyo mwanaume unaosema mume wako, kumbuka kwamba sio mume wako. Kama ni mume wako kweli ungemchonga wewe. Kwa hiyo tafuta mwanaume wako mchonge kama sanamu. Maana ni mimi, ni mtu wake, anatakiwa nihudumie. Na sharti la kwanza nilimpatia kama alivyokuja kwangu kuni approach. Nimwambia kitu cha kwanza kunihudumia, kila kitu juu yake. Kwa hiyo kama anatoa kutoka kwako, mimi hainihusu, ili mradi wajibu wake anakamilisha.
Something to
Hivi huyo anajielewa? Unajisikia unachokizungumza wewe? Alikwambia ana kazi? Alikwambia ana kazi?
Kwenye kazi mimi hainihusu dada, ili mradi tu anatimiza kila kitu nachokitaka mimi kwa wakati. Umesikia? Afu acha upumbavu, maisha gani unaoishi hayo?
Relax, sawa. Nasikia dadangu, relax. Just relax. I don't see, yani nashindwa hata kusuluhisha kwa sababu
Yaani kaka, hivi unajua kuna wanawake wengine nawashangaa sana. Tumeletwa duniani kuja kuenjoy, kurelax. So unatafuta hela kule, unamkalisha mwanaume ndani, unamhudumia. Wewe jaribu kuhudumia, endelea, anatuhudumia sisi.
We, unajua nimetoka naye wapi?
Wanawake kama
relax.
Unajua nimetoka naye wapi?
I don't care.
Unalefusha Kiswahili.
Mpaka hapo umefika bado hujasubscribe. Subscribe kwanza basi, afu ndo tuendelee kuangalia video. Please subscribe kwanza afu tuangalie video. Usisahau kulike na kuniachia comment. That's it, enough. Ila cha muhimu subscribe kwanza.
I don't care. Umetoka nayo sijali. Okay? Ha.
Sasa ninakwambia hivi kiustaarabu na kwa amani na kwa upole, achana na mwanamume wangu. Nitakachokuja kukifanya dunia nzima itasimama kunitazama.
Kumbe.
Listen, I don't want you to fight. I don't want you to fight. So like serious, umesikia ulichoambiwa?
Ah, nimesikia.
Umesikia?
Lakini mi naomba ungemshauri, maana huyo mwanaume anaosema wa kwake sio wa kwake peke yake. Kama ni wa kwako nishakwambia mchonge.
Kwa wewe you don't want kumwacha huyo.
Kwa nini mwache kama ananihudumia kila kitu unachokitaka? Kwa nini mwache?
Hivi huyu mwanaume ni nani? Yaani mimi nashindwa hata kuelewa. Criss amefanya nini yaani?
Ni mwanamume wangu mimi na naishi naye. Sasa huyo anajifanya sijui hawezi kumwacha, nitafute kwangu ni mchonge, yeye ndo anatakiwa atafute mwanamume wake yeye kama yeye amtengeneze, na sio kudandia dandia wanaume za watu.
Bro. Bro.
Mjui mwanamume ametokea wapi, anakuja kukutongoza na unakuja kumwambia yeye sijui kitu gani gani. Dada, nisikilize kwa makini, sikujui hunijui, unakocheza mimi nishatoka zamani.
Ehe.
Kifupi, achana na Criss.
Sikia nikwambie.
We, hey.
Huyo Criss unaomuona ni mwanaume kwako.
Basi.
Mimi kwangu ni kama boya fulani, kama zezeta.
Sasa unamng'ang'ania wa nini?
Yaani ni kama gari bovu unaolitaka.
Unamng'ang'ania wa nini?
Simuhitaji yeye, nahitaji pesa zake.
Unamng'ang'ania wa nini?
I want
Unamng'ang'ania pesa? Anafanya kazi,
You guys.
okay, I don't care.
anafanya kazi.
Hebu ngojeni.
Sitaki kujua.
Jesus Christ. Ngojeni kwanza. Mimi nashindwa kuelewa. Who is Criss? Why? Listen. Listen, listen, listen. Wewe Shiva, unampenda mwanaume wako, si ndio?
Ndiyo, nampenda na naishi naye, siwezi.
Una mpango wa kumwacha kabisa? Wewe una mpango wa kumwacha?
Ha, nitamwachaje wakati anatoa hela? Simpendi ila anahitaji hela zake.
Ah, sasa okay, let's say mimi naona we need Shiva here. We need, not Shiva, Criss.
Kwa sababu sioni tutakapofikia tutaishia pataeleweka kama Criss mwenyewe hatujamleta mezani. Me, I just feel kwamba kwa sababu sioni ugomvi wenu unapoelekea kwamba eti mtamaliza, kwa sababu you said hutaki kumwacha na wewe ni mpenzi wako hutaki kumwacha. Maana yake yeye mwenyewe afike hapa. I just so, nawaomba hilo linawezekana.
Kwangu mimi linawezekana, labda wewe
Ningekupatia ushauri kama kweli ni mume wako na umemweka ndani, hebu pray part yako. Nahisi kuna vitu ambavyo mridhishi anapata kwangu, mpaka hela zako unazompatia analeta kwangu.
Yeah,
Kwa hiyo emka, jitafakari vizuri. Nahisi hata huyo Criss akija lazima atanichagua mimi, sio wewe, kwa sababu kama ingekuwa wewe peke yako asinge cheat. Okay? Yeah.
ndo najiaminisha hivyo.
that's okay. That's okay. Wait, wait for Criss to come here, guys. Mimi kwa sababu wote tumekubaliana. Sawa. Just give me just 2 or 3 days. Naombeni namba ya Criss, I'll make sure Criss anafika sehemu na nyie wote mtakuwepo. That's fair.
Ni sawa.
That's fair.
It's okay.
Yeah, guys, make sure to subscribe to see this, how it going to end.